Naitwa William Oleseki, ni mzaliwa wa Ngorongoro, nina miaka 60. Tunataka kusema miaka 60 tangu mwaka 1959 watu wa Ngorongoro, kwa sababu tu Ngorongoro ni hifadhi, hatujawahi kuwa na utulivu, amani, ujamii wala maendeleo. Na sababu ni sheria ambazo ziliwekwa, na pamoja na kwamba sheria inataja majukumu matatu ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba ni uhifadhi, uendelezaji wa utalii, lakini vile vile ni kulinda na kuendeleza maslahi ya watu wanaoishi Ngorongoro. Tumeangukia mahali ambapo majukumu mawili sasa ndiyo yanapewa nguvu. Ni jukumu la utalii, ni jukumu la uhifadhi, lakini sio jukumu la maendeleo yetu. Hilo limeachwa. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba Ngorongoro ni tajiri. Tatizo la Ngorongoro na shida na manyanyaso tunayopata hapa ni kwa sababu ya utajiri wa Ngorongoro. Watu ambao ni wawekezaji kwenye sekta ya utalii, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na serikali pia wanaona fedha ni muhimu kuliko sisi, na ndiyo madhila ambayo yametuandama kwa miaka ya umri wangu. Tunachotaka tuulizane, tunajua kwamba tarehe 6 mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba Ngorongoro kwa kweli hatutamani ife, na sisi tunasema hatutaki Ngorongoro ife. Tunakubaliana na Mheshimiwa Rais. Tarehe 17 mwezi wa 10 ametoa maagizo ya kwamba twendeni kwenye meza ya mazungumzo. Viongozi wetu wa mila walipewa jukumu la kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tuzungumze, tufikie maridhiano ya jinsi gani tutahakikisha kwamba Ngorongoro haitapotea. Mimi nataka kuuliza, viongozi wetu wamekwenda wamekaa na mkuu wa mkoa Loliondo mwezi uliopita tarehe 16 mwezi uliopita, wameeleza kwamba kwa kweli haya ndiyo maoni yetu na haya ndiyo matatizo ambayo tunadhani yakipatiwa ufumbuzi tunaweza kuanza kusema tunaelekea kupata ufumbuzi wa tatizo la Ngorongoro. Mkuu wa mkoa aliwaambia ya kwamba yale yanayowezekana kufanyika yafanyike na DC, lakini haya ambayo siwezi kufanyia maamuzi hapa nitayapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Kinachotushangaza ni kwamba mkuu huyo huyo wa mkoa amerudi juzi Loliondo, amekwenda kutamka ya kwamba ardhi ya watu ya vijiji 9 sasa inachukuliwa kilomita 1500. Tumeona pia kwamba kuna kilomita 400 na katika tarafa ya Sale, na sasa tunasikia ya kwamba hata hapa tumeona ya kwamba mpango umekamilika na jinsi ya uhamishaji wa watu wanaoitwa watakaoondoka kwa hiari. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa amekuletea maoni yetu, ni kwamba kweli ni rais sasa, Mheshimiwa Rais, ni wewe unaamua ya kwamba kweli sasa utekelezaji ufanyike hata kabla hatujamaliza majadiliano. Tunakuomba Mheshimiwa Rais kwamba Ngorongoro ni eneo ambalo hakuna asiyeweza kufaidika nayo ikiwa tunaweka mpangilio mzuri wa kuzungumza na kuridhiana. Hivi ndivyo ilivyokuwa Ngorongoro na watu tuliopo miaka hiyo 60 iliyopita, mwaka 1959 tuliachia Ngorongoro ambaye ni kubwa zaidi ya wilaya nzima ya Ngorongoro. Tunasema kutwaa ardhi ya kilomita 1500 na kutwaa ardhi ya kilomita 1420 na kutwaa Ngorongoro yenye kilomita za mraba 8,100 ni hoja ambayo kwa kweli Tuna haja ya kurudi tena mezani, na kwa kweli tuseme tu, ikiwa sasa tumeamua kutumia nguvu, tunajua tu kwamba tutaumia, lakini ijulikane ya kwamba sisi tuko hapa sio kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa sababu tulikuwa na makubaliano ya kuachia Serengeti ili tuweze kustawi hapa. Sasa kama utajiri wa Ngorongoro ndio tatizo, tunaomba tu tuseme kweli hatutakubali kuachia Ngorongoro kwa sababu tu ya tamaa ya wachache ambao wanataka kuchukua Ngorongoro kwa ajili ya dola za kitalii. Tunasema hata sisi ni bora kuliko dola za kitalii. Kama ni maslahi ya taifa, nadhani hakuna inayowashinda watu wa nchi hii.
Barua iliyotutaka tuondoke, ambaye walipanga mikakati ya muda mfupi ndani ya miezi 3 tuweze kuondolewa. Na nikiona, nimejaribu kuona kwamba wahusika wale ambao wanatekeleza ni wakina nani, lakini hakuna sehemu hata moja ambayo sisi wananchi tumeweza kuwa tunashirikishwa. Tunaona kwamba ni wizara, tunaona ni NCA, tunaona ni MNRT ndio wanaweza wakawa kwamba na DC pamoja na RC, wao tu ndio wanahusika, lakini wanaoumia ni sisi wananchi wa Ngorongoro. Sasa hiyo ni kwamba tunasema kwamba waliopanga hivyo ni kwamba tunasema ni batili. Sisi watu wa Ngorongoro hatuko tayari kuweza kuburuzwa kwa namna hiyo, hatuko tayari.
Ngorongoro peke yake ndio kulikuwa hamna ujangili, kulikuwa hamna scenario yoyote ya ujangili, kwa sababu Wamasai wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro wamekuwa wahifadhi wa asili, lakini wamekuwa wakinyanyaswa kuliko Watanzania wote walioko dunia hii. Naomba tumwambie Mheshimiwa Rais aingilie hili swala kati, kwa sababu amekuwa akikaa na wataalamu waongo, wataalamu wasio na maadili, ambaye hawana ethics za uongozi. Ni watu ambayo wamekuwa wakienda kumdanganya Mheshimiwa Rais na kumwambia kwamba Ngorongoro inaharibika na wakati Ngorongoro haijaharibika.
Barua inatoka ndani ya mwezi mmoja bila meza ya majadiliano ya kuondoa watu wa Ngorongoro, kupanga waende Kitwai, waende Handeni, eti kwa hiari, na wanapanga milioni 3 bei ya punda, bei ya punda mlia mmoja ya Tanzania. Unaandika kwamba unamuondoa mtu wa Ngorongoro kwenda Handeni. Hiyo ni dhambi kwa serikali, na imefikia mahali.